Barabara ya lami itaenda mpaka Kulamawe, iende mpaka Modogashe, na itoke Modogashe hiyo barabara vile vile itaenda Samatar, alafu iende Wajir, alafu iende Tarbaj, iteremke Elwak mpaka ifike Rhamu na ifike Mandera. Hiyo barabara ndio itafungua sehemu hii iwe transport corridor mpya ambayo italeta maendeleo katika sehemu hii ya watu wa Isiolo County, watu wa Mandera County, watu wa Garissa County, mpaka watu wa Wajir na watu wa Mandera. Tunaelewana jameni? Na hiyo barabara tumeweka pesa ya serikali bilioni 100 kutengeneza hiyo barabara, na hii barabara kutoka hapa mpaka ifike.
Kwa Jacaranda bado anakuja nasema ati William Samoei hawezi enda nyumbani. Mimi acha nikuambie kitu moja. Si ati Kalonzo ndo atapeleka William Samoei nyumbani. Sisi wananchi ndio tuko na kura. Hata huyo unaona huyo Ruto mlikuwa mnadharau. Wakati wa 2022 mlikuwa mnasema Ruto hawezi shinda Raila Amolo Odinga. Ndio venye tu sasa mnasema Kalonzo ama wakina Matiang'i ama wakina nani, wakina anatembea hawezi shinda nani. Mimi acha nikuambie kitu moja. Kama unajua maisha imekufinya, kama unajua mtoto wako anaenda shule, kama unajua unalipa rent ya mtu, ati bado unakuja una support hapo William Samoei Ruto, wewe ni mjinga sana. Unafaa uende watu ukipatikana kwa barabara ukidnapiwa uende uchinjwe, kwa sababu wewe ni mtu mjinga. Wewe mwenyewe maisha imekulemea. Mwenyewe ukiona hata mtu akikula tu kitu yako unataka kumuomba. Na bado na support William Samoei. Na nimeshapata watu wa William wana support William Samoei Ruto ndio wako na mashida tu mzima. Wana mashida. Sijui hata William Samoei Ruto asaidie watu wake hao. Mimi nataka niwaambie 2027. 2027 wenye wakina Rigathi Gachagua watasema wanashikilia, wewe ndio tutapigia kura. Mimi wacha niwaambie, wacha turudi tu nyuma. Raila 2027 alikuwa na kila kitu. Uhuru Kenyatta alisupport Raila Amolo Odinga, kila kitu akapatiwa, pesa kampeni akapatiwa, kila kitu akafanyiwa. Lakini nini ilifanyika hadi mkashindwa? Na William Samoei alikuwa tu mtu mgapi? Alikuwa tuna Rigathi Gachagua mtu mgapi? Mtu mmoja. Na mimi nataka niwaambie kama Rigathi Gachagua yeye ndiye anajua wenye walipata hii kiti ya president. Sasa mnataka kutuambia ati tuwezi shinda William Samoei Ruto. Na kuambia wenye waliiba. Round hii wenye waliiba, Gachagua anajua. Kitu wenye walifanya ndio akapata hii uongozi. Gachagua anajua. Mimi nataka niwaambie 2027. Watu tutoke nje tupige hawa watu kura, tupigie mwenye atasimama kura watu waende nyumbani. Kwa sababu sisi tuwezi kubali tunachagua viongozi bali watufanyie kazi yenyewe wanatufanyia maana na kukidnap watoto wa watu, wakichinja watoto wa watu, hata wanakuja wanatuambia sisi bado tunaweza support William Samoei Ruto. Mimi kwa sababu na diff na Raila. Raila wakati alikuwa anatuambia tuende maandamano tulikuwa tunatoka. Lakini sasa hivi watoto wa watu wanakidnapiwa. Raila haongei. Hata Raila yeye amewekwa kwa mfuko, yeye anaangalia kitu yake yeye. Wewe unaacha kwako kama imechomeka alafu unaenda kwa nchi zingine utatengeneza kama kwenye imekushinda. Huko ndio sababu utatengeneza. Mimi nataka niwaambie Wajaluo wenye sasa mnajivuma na vitambaa, hata mnajivuma Raila atapita. Hata hiyo maombi yenyewe mnafanya, Raila ashaombea mara ngapi? Raila si mtu wa kupita. Raila ni kuthre. Raila ni mtu aliumbwa hawezi pita. Raila hata mfanye nini? Raila ni ule mtoto hata bwana mimi naulizanga kila siku Wajaluo. Yaani mtoto a repeat class mwaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Unafikiria sita atapita? Huyo mtoto mtafutie mjenga aenda fanye. Kwa sababu unaharibu school fees. Raila huyo ametufanyia kazi ngumu hapa. Raila alituletea hapa tu collect signature, watoto anatoka hakuna. Raila akatuletea sijui maandamano watoto watu wakakufa hakuna. Hapa tu wakaua mtoto wa mtu hapa kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Hapa tu. Raila wakati alikuwa anaenda kufanya handshake, alienda kwa na mama yule mtoto. Kuna kijana mwingine alishutiwa hapa, ana mguu mmoja kwa sababu ya Raila Odinga, alienda na huyo mtoto. Raila anapenda tumbo yako na lakini unapata Wajaluo wajinga wenye wana akili wa bado wanasupport Raila Amolo Odinga. Ni wakati wa Raila aende huko Addis Ababa anguke tena kuja ungane William Samoei Ruto tuwasafirishe, mwingine aende akae na Mama Ida huko, mwingine aende akae na Rachel huko. Kwa sababu watu wametuchokesha. Hao watu wote ni matapeli wote. Raila ni mtapeli, William Samoei Ruto ni mtapeli. Mimi siogopi kuambia hata kama mimi ni Mjaluo. Hata mnichukie mimi sikule kwa Raila na sikule kwa William Samoei Ruto. Mimi nimelelewa maisha ngumu na nimezoea. Hata Mjaluo asiponisaidia nitakula. Mimi si lazima nitajirike kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Hata watu wengine wanasupport Raila hapa na bado wanaishi kwa single room hapa. Hata mimi nawashinda, wanaishi kwa single room hapa. Landlord akikonya na watu wanapanga na wanasupport William Samoei, wanasupport Raila na William Samoei Ruto. Wanateseka hata kunishinda. Mtu hawezi afford hata akikula kitu ya maana amekula sukuma.
Akikula kitu ya maana na omena, akikula kitu ya maana ni mayai. Hiyo ndio kitu anaweza afford peke yake. Akikunywa chai ya maana ni strong. Ni bado anasupport Raila Amolo Odinga. Bwana, mimi nataka niwaambie, wakati sisi sasa hii Kenya, ile mambo ya tulikuwa tunadanganyana ati Raila akisema tunafanya. Mimi hata Raila uniroge siwezi kufuata. Mimi kwa kitu nilifanya ndivyo na Raila. Raila Amolo Odinga, ani yeye sisi tunamsupport mzuri, tunaenda kufanya maandamano. Watu wengine wanashikwa. Wengine wamefinywa makende hata wana makende. Mtu akiona mwanamke anaona kama sister yake. Hawezi simamia kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Alafu wewe bado unakuja unaitaita Raila hapa. Raila hawezi kusaidia. Raila anapenda tumbo yake. Na Raila kama hawezi mlamba, hawezi kukusaidia. Ndio naonanga Raila anapenda mtu mwenye anamwabudu. Mimi siwezi abudu mwanadamu mwenzangu. Tafadhali niabudu Mungu. Hata sasa mwingine, pastor mwingine naye anakuja kudanganya hapa watu ati William Samoei atapita. Wakati ulikuwa unasema William Samoei ako karibu kukufa hapa, sio ndio ulikuwa unasema mnatoa hapa ati William Samoei ako karibu kukufa. Sasa umeona ati William Samoei ati ndio defend mali yako. Bwana, wacha nikuambie Ezekiel, wewe hakuna kitu naomba. Kuna mama mwingine hapa uliombea huyu mama bado analalanga pale kwa kiwanja. Kama nadanganya tuende tuonyeshe hata na watu wa media. Bwana unaomba hakuna. Mimi kitu najua, mapastor wa Kenya ni wakora wote. Hii ni mambo mtu anatengeneza jina ndio William Samoei Ruto msimfinye, kwa sababu walikuwa wametengeneza wadui na William Samoei Ruto. Bwana, kitu kama ni mbaya sema ni kitu ni mbaya. Ndio Wakenya wajue kitu ni mbaya. Usikuwe wewe una protect mali yako kwa sababu ati unataka kutengeneza gym na William Samoei Ruto. Kama kitu ni mbaya, William Samoei Ruto amefanya maisha ya watu imeenda mahali pabaya. Na mimi kama Gachagua amekubali William Samoei Ruto aende nyumbani, mimi niko na nyuma ya kina Gachagua na wakina Tembea wote, wakina nani Kalonzo. Huyu Kalonzo mwenye mnadharau, wakati 2022 masemeji wa Raila wote walikuwa wamekimbia Raila. Huyu Kalonzo tu mwenye mnasema ni muoga, ndiye alisimama na huyu ndo alisimama na nani? Na nani? Na Raila. Sio wakina Wetangula alikimbia. Na huyu Kalonzo alikuwa ametafuta running mate wake, lakini aliamua kusimama na yeye. Lakini Raila alienda kamba Kalonzo kule na kampatia. Sasa nikuulize, kama Kalonzo mwenyewe alienda akasema kwa Kikamba, akiangalia mimi laundi nimeamua kama ni mbaya ni mbaya, nimeamua kuanza running mate wangu, nasimama na Raila Amolo Odinga mara ya mwisho na nimeamua kumpatia. Si Wakamba waliwapatia, mlishinda kulinda? Kama nyinyi mlishinda kulinda kula yenu, mlikuwa mnataka Wakamba wafanye nini? Na Mkamba akiamua kukupatia na kupatia. Mkamba akikwambia date ni saa 12 ni saa 12, lakini patia Mjaluo ama Mluo ama Mkikuyu date, haiwezi kuja. Wakamba waliamua kuwapatia, nyinyi mlishinda kulinda. Sasa kama nyinyi mlishinda kulinda, mlikuwa mnataka Kalonzo afanye nini? Si mlituambia tupige kura turudi kwa nyumba? Nyinyi si tulirudi kwa nyumba, bali mlinde kura yenu, nyinyi mnaenda kuandika red carpet. Nyinyi Ruto anaiba kura, nyinyi mnaenda kunywa mawiski nini, mapondi pondi. Mnawaangusha vichwa chini, mkianguka chini. Bwana, mwache kutuchezea akili. Hata hii tu. Mimi niliwaambia mimi nimeweka bet. Nimeweka sijui on goal. Sijui inaitwa aje. Sijui mambo ya betting. Mimi nimeweka Raila anaweza anguka ama anaweza pita. Kwa sababu Raila hawezi mwekea nini? Huwezi weka betting yenye inaingia. Raila mnajua anachomanga bet. Raila ni kama Arsenal ama Man U. Raila hii sasa mmeweka bet ataingia. Wacha niwaambie tarehe 16 hapa ama 17. Wengine mtajinyonga tena. Na mimi kitambaa round sinunui. Mimi sinunui kitambaa. Mimi sili aanguke, yaingie, hiyo ni yake. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, hawa viongozi watupendi. Viongozi wanapenda tumbo zao na marafiki zao. Na wewe kama unafikiria mtu yoyote atakusaidia, hapa Jacaranda sisi tumefaitia hawa watu. Hata kuna mtu wa Jacaranda shaichukuliwa hata mmoja. Wewe unataka unadanganya, mtu anakudanganya na 2000, 3000. 2000 utakula miaka nenda miaka rudi. Tafadhali mtu akutafutie kazi, anda utaita kusaidia. Mimi siwezi support mtu. Mimi siwezi support mtu. Mimi wa Kenya kama watanisaidia wanisaidia, lakini sitaki hata pesa ya mwanasiasa. Mimi siwezi kubali wananchi wanateseka ati mimi ni support William Samoei. Mimi naambianga William Samoei kila siku. Mama yangu mwenye alikufa kama ni kumdogo kama baba yangu. Ruto akuja aniambie Kidero, nataka nifufue wazazi wako. Unipigie kura. Tafadhali nipigie dogi. Ruto siwezi mpigia kura. Tafadhali nipigie umbwa ikuwe na kura yangu. Siwezi pigia huyo mtu kura. Ati mtu mwenye anaenda kufungua vitu zenye hakuna. Saa hii maskari ile maskari kwa wamepelekwa Haiti. Saa hii Trump saa hii amekataa kutoa msaada. Wataenda wapi? Wataenda wapi? Nyinyi mnapiga hata mdomo hapa. Alafu unakuja hapo unafikiria tu William Samoei atapita. Wacha nikuambie, unaona hawa maskari wenye wanateswa sasa wao ndio watakuja kutoa huyo William Samoei kwa uongozi. Kwa sababu kama si askari, na kuambia William Samoei angekuwa ametoka kuongozi. Kwa sababu hawa kama askari ndiye anateseka. Wewe unafikiria askari atakuwa anateseka, ataenda apige mwananchi na yeye pia anateseka, naona mandugu zao.
Bwana, mimi leo nilikuwa nimeenda kotini. Askari hana nguvu, askari anaanguka hadi kwa kotini. Ruto, lipa askari mshahara. Wacha kuacha watu na njaa. Unaweka mtu ako na stress hadi amesimama kotini hivi na askari anaanguka chini. Kitu ya aibu sana. Maskari wa Kenya wana nguvu kwa sababu walipwi. Unalipa maskari pesa duni na hao maskari ndio wamefanya uko kwa hiyo uongozi. Ingekuwa maskari, hao vijana wa Gen Z walikuwa wamekuweka chini. Na huyo Raila wako huyo. Sisi nataka tuwaambie, nikimalizia 2027 tunataka tu mkuje nyinyi wote muungane, ndio tukiwanyorosha, msiseme ati mambo mwingine alikuwa kando. Tuwanyoroshe tu mzuri bila condom. Yaani unaona kama unapiganga mwanamke maji bila condom, hiyo kitu itaingia tu free na waende nyumbani. Mwingine aende Sugoi, mwingine aende huko Bondo. Tumechoka na nyinyi. Ati kila siku ati haya hiyo uganga yenu mpeleke huko. Mimi nataka niwaambie kama Raila anakuanga ati yeye anajua kila kitu. Hata hiyo venye wanakidnap watoto wa watu anajua na amenyamaza. Hiyo ndio kitu inaniuma sana. Watoto wa watu wanateswa na yeye amenyamaza. Yeye ndio kiongozi wa hii Kenya. Ataenda kutafuta kitu ya Addis Ababa. Bwana, msimpatie kitu, arudi.